Pole dada Welu Sengo, kwenye siku yako muhimu ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambayo ulitamani wadie kwa muda mrefu, imefika na msiba mzito ambao kwako ni mateso yaliyopitiliza. Kwa wengine huenda ukawa msiba wa kawaida mno, ila kwako ni huzuni iliyokosa mbadala wa furaha inayouzwa kwenye duka lolote lile la gharama. Pole mwanamke jasiri na mpambanaji, ndoto na inspirational kwa vijana wengi wanaotamani kufika hapo ulipo wewe. Pole tena Sengo. Wanaosema ukikosa bega la kuegemea, kumbuka kuna ardhi ya kusujudia. Hakuna unachoweza kufanya zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aliyemleta kwetu ampe kauli thabiti. Kwa hofu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, tunaungana na wewe kudondosha chozi lenye dua nyingi, ili yeye aliyemuumba ampokee na msamaha wa madhaifu yake aliyomuumba nayo yeye mwenyewe. Mungu wetu hana upendeleo. Chozi letu tumemwachia yeye, tuna imani atatuponya nafsi zetu. Hatuna uhakika kama mama yetu mzazi huko alipo atapata watakaompenda kama tulivyofanya sisi, watakaomsamehe hata kwenye kile kidogo alichowakosea kwa bahati mbaya. Sengo, bakia jasiri mama. Kilio cha wengi kimethibitisha ni kwa kiasi gani wewe ni mtu wa watu. Watanzania wameungana kumwombea dua mama Welu Sengo akapumzike mahala pema peponi. Kama tungelikuwa na uwezo tungemrudisha hata kwa dakika moja tu, aone ni simanzi kiasi gani amekuachia wewe pamoja na familia nzima. Swali la kwa nini ameondoka bila ruhusa yetu, naamini hata yeye hatopenda kulisikia. Nenda mama Sengo, mpaka wakati mwingine usiozoeleka ambao Mungu atakurudishia furaha yako ambayo kwa sasa ni mauzauza tu yasiyo na kikomo. Kwenye sala zetu tumemweka mama pamoja na wewe, uzidi kupata nguvu na urejee kwenye ule utimamu tuliokuzoea. Dada Sengo, pole sana. Sisi vijana wa Ndongos tunakupenda mno. Hii ni Sauti ya Ndongos kutoka Lokoma TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mmoja kati ya sisi.